Msanii Chino Kid ni msanii ambaye amechipukia tu hivi karibuni, lakini mafanikio yake yamekuwa ni makubwa sana katika sanaa yake ya mziki, kwani tunajua Chino Kid alikuwa ni dansa tu wa Marioo, ambapo alifanya kazi kwa kipindi kirefu sana na msanii Marioo, lakini baadaye akaamua kujikita zaidi kwenye mambo ya kimziki na akaamua kuondoka kabisa au kuachana na mkataba wa msanii Marioo kwa sababu aliona tayari amekwisha weza kujitegemea. Sasa Chino Kid baada tu ya kuachana na Marioo, mambo mengi sana yametokea hapo katikati, ikiwemo kuongelewa kati ya bifu lake pamoja na msanii Marioo. Japokuwa Chino hajawahi kuongelea swala hilo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini inasadikika wawili hao ni watu ambao wana bifu zito sana, japokuwa bifu lao ni la chini chini kwa kiasi kikubwa. Lakini ukiangalia kwa karibu mafanikio makubwa sana ya Chino Kid, basi tunaweza kusema nyuma yake kuna Marioo, kwa sababu bila Marioo sisi tusingemfahamu Chino Kid, kwa sababu kupitia dance, mziki wa dance ambapo Chino alikuwa akifanya kwa msanii Marioo, sisi ndipo tukamtambua msanii Chino Kid, na mpaka leo hii Chino anafanya vizuri sana katika sanaa yake ya muziki mpaka kupata mafanikio makubwa na kufungua wana mangeni yake. Lakini swala kubwa ambalo siku ya leo tunakwenda kuliongelea, mashabiki wengi sana wamekuwa wakimuhisi Chino Kid huenda yupo katika chama cha Freemason, kwani mafanikio ambayo ameyapata yamekuwa ni mafanikio ya haraka sana, lakini pia namna ambavyo anafanya basi inawashangaza sana watu wengi. Kuna ishara fulani ambazo Chino Kid huwa anazionyesha mara kwa mara kipindi ambacho anarekodi video zake mbalimbali, na ishara hizo sio ngeni machoni kwetu, kwa sababu Freemason ni chama ambacho watu wengi tunakisikia, japokuwa sio kukifahamu kivile, lakini tunakisikia chama hicho ni kwamba kinahusika na mambo ya kishirikina zaidi, na unapoingia basi kuna masharti kadhaa ambayo unapewa ili mradi tu upate mafanikio makubwa katika hiyo kazi yako ambayo unaitaka ufanikiwe. Sasa Chino Kid inasemekana amepewa sharti gumu sana, na sharti hiyo ni kwamba hatakiwi kabisa kuoa. Yani mafanikio yote ambayo atayapata hatakiwi kuoa, na tunafahamu Chino Kid ana watoto wa nje, ambapo Marioo aliwahi kutoboka na kudai kuwa Chino ana watoto 6 ambao amewazaa kabla kabisa hata kujulikana kwenye mziki. Huku huku kwenye dancing alikuwa na wanawake tofauti tofauti na akafanikiwa kupata watoto 6 na mpaka sasa hivi anawahudumia vizuri. Lakini sharti lake kubwa ambalo amepewa na chama cha Freemason, Chino Kid hatakiwi kuoa. Hilo ni swala kubwa ambalo siku ya leo tumeweza kuliwasilisha kupitia channel yako pendwa ya Perfect Bongo TV, ambapo tunakuletea matukio ya kila siku ambayo yanatokea ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.